Kalale basi.
Si uende ukalale, kwani nimetoka na kitanda hapa nje? Vipi?
Ruby, usinifanye hivyo. Namna wewe huu mwezi wa pili ujue.
Kwa hiyo kama mwezi wa pili nikusaidieje? Pambana na hali yako.
Ruby, mimi pia binadamu na hisia vile vile.
Aliyekwambia we mnyama nani? We binadamu tunajua.
Kwa hiyo ni nikalale kweli mimi?
Ndio wewe ndio ukalale tena kushangaa bado umejisimamisha hapo kama mlingoti.
Sawa, sasa nitafanyaje? Nenda ushasema.
Babu we, nendaga kwa usinipigie makelele. Ah.
Kwa hiyo nikalale kweli?
Usinipigie kelele. Kama kweli una usingizi nendaga kalale humo ndani. Ah, watu wengine bwana.
Shemela, mambo vipi?
Safi, habari?
Ah, fresh kwema.
Kwema.
Wapi tena hiyo?
Naenda kutafuta hela. Mwenzio nimemwacha humo ndani kalala.
Shem, sasa kwa nini nimezungumza masuala ya mshikaji hapa, za wapi hizo?
Ah, na mimi nimekupa taarifa tu kwamba mwanamke anatoka kwenda kutafuta hela. Mario nimemwacha ndani kalala.
Shem, mbona kama unachomoa betri?
Fanyeni kazi, acheni uboya. Taolewa mjini hapa.
Sikia Robi, wewe sio kama ndo unamlea Kusa, ila Kusa ndo anakulea wewe.
Nyo. Ndivyo alivyokuambia. Kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, kodi ya nyumba nalipa mie. Bili ya maji mie. Chakula anakula, anashiba, unamuona huko mtaani anazurura zurura na milonjo yake, mie ndo namlisha.
Ah?
Kwa hiyo kama alikwambia yeye ndo ananihudumia, na kupa taarifa vizuri kwamba nenda kamuulize akwambie nani anayesimamia show mle ndani.
Au vipi? Sikia Robi, acha nikuchane shemeji yangu. Wewe unafikiri kama ndo unamlea sana Kusa, ila Kusa ndo anakulea wewe. Na siku akija kuondoka utakuja kunifuata siku ukiwa unalia na utakuwa ushachelewa.
Naona Mario anamkingia kifua Mario mwenzake. Haya bwana.
Samahani kaka.
Usijali dadangu, vitu vya kawaida tu, sawa eh?
Asante sana. Asante.
Haya.
Na waje mwamba?
Niambie mzee.
Sawa, waje.
Fresh vipi?
Baridi uko poa?
Ile ile mwanangu.
Wapi tena?
Naenda Kuchukua mkaa hapo mbele.
Ah, kurekebisha mazaga au sio?
Ah, wewe unajua mimi zangu.
Vitu vyako hivyo damu yangu.
Haina noma.
Poa poa mwanangu.
Poa.
Alafu mwana, nataka nisahau mwanangu damu yangu.
Nini tena wewe naye una kaba?
Taratibu mani, huwezi jua kitu cha muhimu brother.
Niambie.
Unajua nini mwanangu? Mimi kifua changu sio freezer mwanangu. Acha tu nikuchane.
Cheke cheke.
Lazima nikuchane kwa sababu ya damu yangu.
Ndio ndio.
Mwanangu nilikutana na Shemela.
Nani tena?
Kwani mwanangu unaishi na nani? Shemeji yetu mimi namjua mimi huyo huyo.
Ndivyo.
Mwanangu nilikutana naye kaongea sana. Kaongea vitu ambavyo sivyo, sivyo maliona nini nikicheki. Nikasema huyu ilibakia nusu nimtie makofi. Nikaona acha tu nikausha.
Sasa hivi ungeharibu. Wewe mkaushie tu yote yatakwisha.
Ah, ila alizidisha kidogo, ndio kusema kidogo nimtie makofi, ndio nikasema acha ndio tu mshikaji kama wewe kwa sababu uko nao, uko naye wewe mwambie tu. Sio fresh.
Nisikilize Ash, mimi hivi vitu mimi nishavizoea. Kwani wewe wala usiumie kichwa, hivi vitu ni vya kawaida tu. Sawa.
Kweli mwanangu mapenzi uchache. Yaani kabisa mwanangu umezoea vitu kama hivi vya kukuita majina ya kisi ya kiboya boya.
Haina shida mwanangu.
Haina no.
Mia mia.
Wali nazi mwanangu.
Unatoka wapi? Nakuuliza wewe unatoka wapi?
Sokoni mume wangu.
Sokoni asubuhi mpaka saa hizi hujarudi nyumbani. Eh?
Wakati narudi baba alinipigia simu, nilienda kumuona.
Kwa hiyo umetoka kwa babako. Kwa hiyo mimi nikale kwa babako, si ndio? Nikale kwa babako nakuuliza, nikale kwa babako. Kwa hiyo twende. Sasa leo ndo utajua mimi Moze au unacheka.
Kwa hiyo mimi naye maisha yetu hayana tofauti.
Kidogo mwenzangu afadhali, mimi napigwa sana.
Jamani. Sijali, lakini sasa inabidi tumalize mapema hivi vinywaji tuwahi majumbani mwetu.
Mbona mapema?
Amna, mimi hofu yangu wewe. Usije mshikaji akakudunda bure sasa hivi.
Au ndo namwahi Ruby?
Hapana, tumalize tuende sokoni tukanunue mahitaji turudi nyumbani.
Mwanangu,
Baba.
mbona unanifedhesha sana?
Kwa nini baba?
Unaishi na huyu mwanamume bila kuoana, mtaka hivi mpaka lini?
Baba, kila jambo na wakati wake. Muda ukifika tu baba, mambo yote yatakuwa sawa.
Nimechoka kusikia maneno hayo kila siku. Afana hujui tu unavyonikera mwanangu.
Amna baba, kila kitu kitakuwa sawa. Muda sio mrefu utafurahia tu mwenyewe babangu.
Afana nimechoka kusikia maneno hayo kila siku. Afa mtoto wenyewe mwanangu ni mmoja tu. Na unajua mwanangu ninapokupenda mimi baba yako. Au shida yako mimi nife bila kushuhudia ndoa yako ndio ufurahi, sio?
Basi tena baba, ukishaanza kuongea umalizi. Mambo mazuri yanahitaji haraka. Muda sio mrefu babangu utavaa suti, wala usijali.
Haya, sawa, na mimi naomba hilo.
Basi ngoja mimi nikufanyie usafi afu nimalize niondoke.
Haya.
Ah.
Haya.